Watano katika eneo la Karura, kaunti ya Kiambu, Lawrence Warunge hafai kiakili kushiriki kwenye kesi hiyo. Mahakama ya Kiambu imeamuru Warunge asalie rumande kwa siku 30 ili apate matibabu baada ya ripoti ya uchunguzi wa akili kuashiria bado hafai kiakili kushiriki kwenye kesi hiyo. Kesi hiyo ilikosa kung'oa nanga hapo jana kwani ripoti ya kiakili ya Warunge haikuwa tayari. Aidha, mahakama imemwachilia huru Sarah Muthoni ambaye ni mshukiwa kwenye mauaji hayo yaliyotekelezwa tarehe 6 mwezi huu. Sarah sasa ni shahidi wa serikali.
I have seen the psychiatrist report dated 21st of January 2021, and Lawrence Warunge, first respondent, has been found to be mentally unstable and is unfit to plead to the charges. I have also considered that the second respondent, Sarah, is now being treated as a prosecution witness. She has no objection to that. I allow the application. The first respondent is remanded in prison custody, in this case Nairobi, to continue or to undergo treatment at Mathare Mental Hospital. His case will be mentioned on 1st March 2021. As regard the second respondent, Sarah, she is discharged under section 87A of CPC as applied by the prosecution.
Ridhika kabisa kabisa. Mimi nimefurahi na nimeambia Mungu asante.
Kwingineko, chama cha wazazi nchini kimeshauri kwamba usimamizi wa shule za humu nchini uwe makini kwa kufuatilia mienendo ya wanafunzi ambao